If you're a parent and you're having a child who has shown great enthusiasm in swimming, listen to this sad story and take great caution. Now, four brothers have drowned and died in a dam. They had gone to swim. And listen to this story. It happened in an open quarry dam in Kisumu. Now, these brothers range from the ages to 8, that was the smallest, and 15 was the oldest. Now, one of those brothers went to swim in the deeper end of the dam. When he started drowning, the three others went in to save him. Do you know what happened? They were also overwhelmed by the waters and they also drowned. Just imagine, four brothers, ages ranging from 8 to 15. Take caution, parents. If your kid has enthusiasm with swimming, they may be overwhelmed by emotions and go to swim anywhere.
Breaking news kutoka Kanyakwar huko maeneo za Kisumu guys. Huyu mwanaume mnaona amesimama kando ya bahari anaitwa Felix ama zaidi ukipenda Felo. Unaona huyu Felo amepoteza watoto wake vijana wanne, vijana wenye walienda kuswim on Sunday tarehe 8 kwa kware ya Kanyakwar. Unaona hiyo Kanyakwar kware, ladies and gentlemen, kuna maji chafu sana, maji ya brown yenye watoto walienda kuogelea, na kwa bahati mbaya guys, hiyo maji sio maji tu, mbali imechanganyikana na matope. Hao watoto inasemekana wa kwanza alizama, wa pili my friend kwenda kujaribu kuokoa akazama, wa tatu vilevile na wa nne pia vilevile. So watoto wote walizama on Sunday na wakakufa namna hiyo. Unaona huyu Mr. Felo, ladies and gentlemen, ni fundi mwenye alikuanga wa pikipiki maeneo za Obunga. Unaona, kwa bahati nzuri wakati miaka zilienda zikisonga, alibarikiwangwa na mwili na akakuja akakuwa bouncer. So siku hizi inasemekana yeye ni security personnel. Unaona, so on Sunday aliwacha watoto kwa nyumba akiwa amewapanga, akawacha watoto wake nyumbani asijue ya kwamba hao watoto ile joto ya Kisumu wakaamua wataenda kuogelea. Mchezo tu ya watoto huko ushago guys. Nani hajaswim ushago? Nani hajaswim ushago? Nani hajaswim ushago? Na utapata labda si mara ya kwanza hao watoto kuswim kwa hiyo kware, ni kitu labda wamekuwa wakiswim, lakini inasemekana the more mvua zinanyesha, ladies and gentlemen, hizi mvua maji huwa yanaongezeka. Unaona, maji huwa yanaongezeka. So inasemekana mahali walienda kuswim ni mahali pako deep sana na hawakuwa na uwezo wa kuogelea kwa matope. Unaona, unajua unapoogelea kwa maji uwanga, wakati unarusha mikono na miguu, maji huwa inakurusha mbele, lakini unapoogelea kwa matope, hiyo matope uwanga inakukatalia kama magnet, hauwezi songa. Na unaona hiyo ni matope, umepotelea huko ndani, na unapotoka nje pia vile vile, kumbuka hiyo ni matope, hauwezi ukapumua, matope imekuingia hadi kwa mapua. Sasa hautakuwa na budi isipokuwa tu kukufa. Sasa hao watoto walikufa namna hiyo, na sasa hivi hao watoto guys waliweza kutolewa hiyo Sunday usiku na wakaweza kupelekwa katika mochari ya Kisumu. Sasa baba yao guys analia, anaomba Wakenya wamsaidie kuzika hao watoto, kwa sababu hakuna mzazi mwenye na ambaye anaweza akataka kupoteza watoto wake wanne, watoto wenye amegharamikia. Kwanza hii masomo ya CBC, ladies and gentlemen, hii masomo wazazi wanagharamika vibaya sana. Hii si kama wakati wa Kibaki masomo ilikuwa bei rahisi. Masomo ya CBC kila wakati, kando na kulipa school fees, lazima uingie kwa mfuko kila wakati kuendea assignment kwa masaiba. So wazazi wanagharamika sana. So you can imagine kupoteza watoto wanne.
Kwa majina naitwa Felix Otieno. Mimi ndio mzazi wa watoto wenye wamekufa. Hao ni watoto wangu, mimi ndio nimewazaa pamoja na mama yao. So jana nilikuwa tu na wao, hawaendangi hapa kwa Kware kujiogelea.
Hata jana nilishangaa sana walikuja hapa aje. Niliwachia ripoti waoge, wanachotaga maji kwa mfereji hapo kwa madhe, wanaoga. Saa zingine wanachota kwa kisima hapo kwa Edward, wanaoga naye. So hao wawili wakubwa ndio wanachoteaga hao wadogo wenzake hao. Juu niliokataza hao wadogo wasiende kuchota maji kwa kisima. So jana niliwaachia ripoti waoge. So wakaenda kuchota maji, nikaona wametoka wanaenda kuchukua kibuyu enda kuchota maji. Mimi nikaenda side za Obunga huko. Kurudi jioni, siku nilirudi kitu saa, nilitoka saa 7, saa 6, karudi saa 9. Nikakaa hapo nikatoka saa 10 ndio nikawachia ripoti. So nikakaa huko mpaka saa 11:30. Bado nilikuwa nimekaa tu huko, tulikuwa na chama nyingine hapo tulikuwa tunaendeleza. So baadaye ikifika saa 12 nikapigiwa simu na father kwa hapa, kaniambia hebu kimbia hapa kuna kitu inafanyika. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia kimbia, watoto wameingia kwa maji. Nikakimbia mbio mpaka hapa, nilikuwa na pikipiki. So kufika hapa nikakuta ndugu yangu mwingine ashaingia ndani, ameshatoa mmoja, watatu bado wamebaki ndani. So wakasaidiana hivyo hivyo wakawatoa wote. Mimi nilikuwa naomba kwa hii janga yenye imenipata, mimi nataka tu mnisaidie nizike hao vijana wangu, Mungu atanibariki tena. Sina ingine.
Sasa huyu mwanaume amerudishwa nyuma kama vile Job alirudishwangwa nyuma, unaona. Lakini guys, tumeweza kuona guys, wasamaria wema ama wafadhili, marafiki zake, ladies and gentlemen, wameweza kukuja pale wakiwa na vyakula kukuja kuomboleza pamoja na yeye, wakimwambianga usijali Mr. Felo, sisi tuko nyuma yako, tutakusupport. So yeye anataka tu wasapotiwe sababu ni mtu mwenye hananga pesa vizuri. Mkiangalia hata zile nyumba wanaishi guys, hii ni dhahiri kwamba Mr. Felo guys, pesa zenye anapatanga huanga zinaishia tu kwa chakula, huwa hapati mapato mazuri. Unaona, hata ukiangalia bibi yake kwa hiyo nyumba guys, ukiangalia bibi yake tu ni mama tu mwenye na ambaye pia vile vile ameshtuka kubeba watoto. Imagine miezi 9 unazaa na uchungu, unanyonyesha watoto wanakuwa wakubwa, tena unashikishwa nyingine, tena unazaa tena the same same, alafu all of a sudden watoto siku moja wanakufa wote. How will you feel? Hata kama Felo anasema ya kwamba mumweke kwa maombi, Mungu atambariki tena guys, kama vile alibariki Ayubu ama Job. Ladies and gentlemen guys, ni uchungu sana. Usiwahi ombea adui wako kukufisha watoto wake na siku moja. Usiwahi ombea, hata kama adui wako ni adui namna gani, chenye hauwezi taka kikufanyikie, usiwahi tamani kifanyikie adui wako. Manake ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu, ni painful ladies and gentlemen. Na kama vile na ambavyo nyinyi mnajua ladies and gentlemen, mimi Jackson nimeona hii story hadi ikaniguza, nikasema labda kuna mtu mahali hajasikia hii story, nikasema wacha nikuje niwabreakie down polepole, ndio ili muweze at least kukuwa na idea ama kuweza kuelewa ni nini kimefanyika, kwa sababu kwa wazazi ni uchungu, ni uchungu kwa mzazi. Ile kidonda guys, wacha nikuambie, hata kama hawa watoto walipita mahali pale zamani, hiyo kidonda bado inakuanga ni kama jana. Yule mtu mwenye hajazaa hawezi elewa, na wanaume wenye pia vilevile hawajawahi kupata watoto wenye wanawatekia care ama wanawagharamikia, they will not understand. Only parents wenye na ambao wamepitia machungu kama haya ndio wanaweza elewa, unaona. So ladies and gentlemen, wakati hii familia guys inamuomba Mungu ni kwa nini amewafanyia hivi, awape jawabu, na sisi pia tunawafariji tukisema ya kwamba usijali Mr. Felo, usijali. Hii mipango ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio huanga anapanga kila kitu yenye huanga kinafanyika, na Mungu hakuangi questionable. Unaona, huwezi uka question Mungu kwa sababu Job kwa Biblia tuliona jinsi ambavyo Mungu alituma shetani, shetani akakuja akaua watoto wake wote wakiwa wanasherekea birthday kwa nyumba ya one of their siblings, wakachomewa kwa hiyo nyumba na moto wakaisha. Mali za Job zote zilimalizwa, zilichomwa na moto yenye ilitoka huko mbinguni, kama ile yenye ilichoma Lot, ikachoma mifugo zake zote, kuanzia kwa ng'ombe, ngamia, mbuzi, Na kondoo zikaisha zote, akawachwa bila chochote. Na bado Mungu hakutosheka, bado akatuma bado shetani akamletea upele yenye na ambayo mwili iligonjeka ikakuwa vidonda, akaoza mpaka bibi yake akamwambia, tukana huyu Mungu na ukufe. Mungu mgani huyu mwenye na ambaye anakuletea calamity kama hii, na ili hali umeishi kumtumikia miaka yako yote? Lakini Job aliremain kukua strong, alipenda Mungu na akaambia bibi yake, wacha kubehave kama mjinga. Hatuwezi kuwa tuna expect tu vitu mzuri kutoka kwa Mungu na tusi expect vitu mbaya kutoka kwa Mungu. What if Mungu anatutest? Akamwambia Mungu anakutest, watoto wako wamekufa wote, umezika. Wacha tuseme anakutest, alafu aamue sasa kuacha hiyo mzaa, hao watoto watafufuka? Ladies and gentlemen, ni uchungu sana. So chenye huyu Mr. Fred ama huyu Mr. Felix anapitia, ladies and gentlemen, Ni wachache sana wanaweza wakaelewa ama wanaweza wakarelate. Yule mtu mwenye amepoteza watoto kwa njia kama hii ndiye anaweza akaelewa, ndiye anaweza akaelewa. Hawa watoto umeinvest kwao, unasema siku moja uwasomeshe ndio ili maisha yenye wewe haukupewa na wazazi wako, hao watoto uwapatie, wakutoe kwa umaskini, alafu watoto wenyewe wanarudi tena wanakufa tu just like that. Wakulaumiwa ni nani? Wakulaumiwa ni nani? Ni uchungu, ni uchungu sana. Na mimi Mumbea nimesema lazima niwaletee hizi news guys, labda kuna mtu mahali hakujaona, hajasikia. So guys, nakuomba usikilize hii story, uache maoni yako kwa comment section, na pia tuweke huyu Mr. Felo kwa maombi pamoja na mkewe pamoja na kijiji chote kwa jumla. Unaona, tuweke kwa maombi, manake siwezi nikataka mtu yoyote apate janga kama hili, au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Please let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Ni siku ya Jumatatu saa 4 asubuhi. Tulipofika nyumbani kwa Otieno kijijini Kanyakwar, tulikaribishwa na simanzi na nyuso za huzuni. Jamaa na marafiki wamefika hapa kuwafariji wazazi wa watoto wanne walioangamia kwenye mgodi Jumapili jioni.
Nilikuwa nao mpaka saa 6 ndio nikatoka hapa. Niliwaacha hapa kwa nyumba wakisoma. Kuja nikapata watoto wameshakufa. Nilipata washatolewa kwa maji. Na plead na serikali watusaidie. Hii mambo ya murram inatuulia watoto.
Nilikuwa na wao hapa mpaka saa 10 nikatoka. So kufika 6 hapo nikapigiwa simu na fadhe ati watoto wamekufa, wameingia kwa maji, hii maji yenye iko nyuma yangu hapa. So nikakimbia nikakuta kweli wote wako ndani ya maji, so nikasaidiwa kuwatoa.
Venye tuliwapata, tulipata wa mdogo wa kwanza hapo to the farthest end, which means the mdogo ndiye alikuwa ameingia wa kwanza, then wa pili alikuwa mkubwa wake ndiye alienda kujaribu kumfuata, then the rest. So that's what happened. Mtu alikuwa ameaga, hakuna venye ungefanya first aid warudi.
Wakazi wanasema kuwa viongozi wa eneo hili na wa serikali ya kaunti wamelegeza kamba kwenye kazi yao.
Ya kuchimba kware hapa inafaa iishe. Hii kware inaua watu. Kuna kware inachimbwa pale, kuna ingine inachimbwa pale apart from me, ambapo venye hao watoto walikufa ndio maana walitoa zile matingatinga jana usiku.
Napata gari za polisi zinapita hapa, zinakuja kwa hao watu wanachimba kware, sijui wao wanaongea nini. Wakishaongea wanaendelea na kuchimba. Sasa serikali kama wanatusaidia, sababu kama polisi wanaenda mahali kware inachimbwa, inamaanisha wanajua.
Tunaomba serikali ama the leaders wenye wako around watusaidie ili tusipate vifo kama hizi tena. Kupoteza watoto nne ni it's very painful.
Kama hii imejenga barabara yenye serikali inatumia. Wakati walichimba, walikuwa wanachimba maeneo kama haya, walikuwa wangeweka fence ya kuzuia watoto wasiingie.
Takriban nusu kilomita kutoka kwa boma la Felix, tunapatana na Lilian Ocheng ambaye pia alipoteza wanawe wawili katika tukio sawia na hili.
Mtoto akitoka labda umemtuma anateleza anaanguka ndani, ama hajatumwa ameenda kucheza na wengine, wewe unaitwa ambapo umeenda kutafuta hata mahali chakula ya mtoto, ati mtoto amekufa.